Maji hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Kukumbusha tu kwa haraka sana, iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza mtazamaji, unaweza ukachukua sekunde yako moja ama zako mbili. Uenda hapo chini kwenye sehemu ya maoni uniambie maoni yako ni gani, unatazama video hii ukiwa wapi, na kisha mambo itakuwa sawa. Na vile vile pia ningependa kushukuru wale ambao tayari washanipa support yao, kwa sababu bila shaka bila support yenu hii channel haiwezi ikakua jinsi ambavyo inakuwa. Naona tunaelekea 7 point, tuseme tu 8K kama sijakosea, kwa sababu tumebakisha watu wachache tu na tufikishe 8K. Na nilikuwa nawaomba kama tunaweza fikisha 10K either by the end of this month or next month, kama itakuwa sawa basi itakuwa vyema kabisa. So wale ambao wanakuja kwa mara ya kwanza, tafadhali usisahau, usiondoke bila kufinya subscription button, na pia unaweza like ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako kupata. Kwenye video hii ningependa kuanza na kuuliza hivi, kwa sababu nina mambo mawili ambayo ningependa niyazungumzie, lakini jambo la kwanza ndo lina uzito na ni hili. Nimeketi nikajiuliza kwamba mtazamaji, nimejaribu kuangalia ule mtindo ambao William Samoei Ruto anautumia na nikajiuliza kwa nini William Ruto anapenda kutumia mtindo huu. Mtindo ambao Ruto anaitumia ni kujaribu kuwaregesha wale ambao walikuwa kwenye serikali, either kwenye serikali yake ama kwenye serikali yake na Uhuru Kenyatta. Anajaribu kuwaleta, kuwaregesha serikalini na anawapa nafasi. Na kuna jambo ambalo limekuja kwa mawazo yangu kwa sababu nimeona Nakhumicha amepewa nafasi kwa UN Habitat. Kwa wale ambao hawajui kazi ya UN Habitat ni hii. Wacha nikusomee. Kazi ya UN Habitat ni Habitat Planning and Policy Development. It helps governments create policies for well-planned, well-managed cities, housing and slums upgrading, which works to improve housing conditions and upgrade information settlement. And then nyingine ni urban resilience and climate action, and then support cities in adapting to climate change and reducing disaster risk. Lingine la nne ni water sanitization and infrastructure. Na hapo nasema kwamba it promote access to clean water, sanitation and improved urban infrastructure. La tano ni urban economic and finance. Advice on financial strategies to support sustainable urban development. Na la mwisho ni capacity building and governance. Mostly wanafanya kazi ya strengthening local government institutions and promotes good urban governance. Sasa mtazamaji, Nakhumicha ameregeshwa na amepewa nafasi ambayo inasema kwamba its primary mission is to support countries in building inclusive, safe, resilient and sustainable cities and human settlement. So kwa ufupi, kazi ya Nakhumicha, kazi ya UN Urban Habitat ni ku make sure ya kwamba kama kuna nyumba ambayo inajengwa mahali fulani, nyumba yenyewe imejengwa vizuri, kama mambo na barabara, yani ni city, ni kama wanajua wanaamua kujenga city. Sasa nina swali, kwa sababu ukijaribu kuangalia yule mtu ambaye amepewa nafasi hii tayari alikuwa kwenye wale ma CS ambao walifukuzwa, na wakati huo alikuwa kama CS of health. I think Nakhumicha ndo wakati wa Nakhumicha ndo waliintroduce hii kitu ya shisha. Wakati ambao walikuwa watu wanapiga kelele, akaondolewa kwa sababu ni kama waliona kwamba hapa si kuzuri, so akaondolewa. Yeye ndiye wao ndio walileta, walikuja na hii issue ya shisha. Alafu sasa hivi aliondolewa kwa health. Sasa hivi ako kwa urban, niseme tu ni, in short tuseme tu ni urban development. Na unakuja unapata kwamba hao watu ambao wanapewa haya manafasi, mtazamaji, hakuna chochote ambacho wanakielewa kwa zile nafasi ambazo wanapewa. Yani somebody is completely blank but is being given a position, is being given a role to play in the government. Now nilikuwa najiuliza, nimejaribu kujiuliza kwa nini William Samoei Ruto anajaribu kuleta wale watu ambao walikuwa kule awali waregesha serikalini. Nikagundua ni mambo mawili.
Mambo mawili tu. Jambo la kwanza ambalo linaweza ikafanya William Samoei Ruto afanye hivi ni njia moja yake ya kusecure votes, kwa sababu of course tunajua ya kwamba kama kuna mtu smart, kama kuna politician smart sana hii Kenya, ni William Samoei Ruto. Yaani Ruto anaweza akapiga hesabu zake, wewe mwenyewe pia uone we hapa huyu jamaa amepiga hesabu. Sasa jambo la kwanza iliweza kuwa ni pengine ni utiifu wa kisiasa. Acha niseme hivyo ya kwamba ni utiifu wa kisiasa na kufuata tu maagizo. Ukijaribu kuangalia mtu kama Nakhumicha wakati ambapo alikuwa CS wa Health, alikuwa anafanya yale mambo ambayo anaambiwa na master wake na William Samoei Ruto. So inaweza kuwa njia moja ya kumpongeza ama kuambia shukrani kwa lile jambo ama ile kitu ambayo ulitenda. Ushaelewa? So one of the reasons why William Ruto is using to bring these people back is you find that some of them were loyalists. Yaani wengine walikuwa tu, they were loyal. Ushaelewa? Yaani walikuwa tu loyal kabisa kabisa kabisa. So wakati ambapo walikuwa loyal, Ruto anatafuta njia, okay, you were loyal during my time, my tenure or during the time that you were in office, let me find something for you. Kwa sababu haukukiuka chochote ambacho alikuambia, inabidi akupatie, akutafutie kanafasi. Hata na wewe angalau uangalie jinsi ambavyo unaweza ukafanya. Alafu jambo lingine linaweza kuwa ni ili hii siasa ya, inaweza kuwa pia ni pengine ukijaribu kuangalia inaweza kuwa ni siasa yake ya kudhoofisha upinzani. Tukizungumza kuhusu upinzani, mtazamaji, tunakuja tunapata kwamba sasa hivi ukijaribu kuangalia hauwezi ukasema kwamba serikali, kwa sababu tunajua kwamba upinzani ulikuwa unaongozwa naye William na Raila Odinga. Sasa hivi Raila Odinga alienda akashikana na William Samoei Ruto, wako kwenye serikali. Sasa kujua ni nani ni mpinzani na pia nani yuko kwenye serikali ni ngumu. So differentiating between government and opposition is very difficult. So na William Ruto anajaribu kufanya hivi. Ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo ile strategy ambayo William Ruto anatumia, mwanzo pale walianza wakati ambapo waliingia ODM, walianza na kuwachukua wale wazito wa ODM. Mtu kama Mbadi alichukuliwa, mtu kama Joho alichukuliwa, mtu kama Wandayi alichukuliwa na Oparanya. Oparanya na Joho walikuwa deputy party leaders wa ODM. Alafu ukiangalia John Mbadi alikuwa chairman nationwide. Alafu tulikuwa na Wandayi alikuwa minority leader. So unakuja unapata kwamba hao watu wote kuna role, kuna kanafasi ama kuna role nyingine walikuwa wanacheza wakiwa ODM. Sasa wakati ambapo Ruto anajaribu kuangalia hivi, alijaribu kuangalia akasema kwamba hao watu ndio pengine wanaweza wakanisumbua. So ili wasinisumbue, wacha nijaribu nikawalete karibu na mimi. So kitu ujanja ambao Ruto alifanya ni alileta hao watu karibu na yeye. Kwa kuleta karibu na yeye akawapa nafasi. So baada ya kufanya hivyo, ulikuja ukapata kwamba ODM sasa hana kwenye ODM pengine mtu ambaye anampa shida ni Sifuna na Babu Owino. Au wengine hawana shida kwa sababu hawajui kuzungumza. Au wengine kina Caleb Amisi, au ndio wanazungumza, au ndio wanajua kile ambacho kinapaswa kufanywa na hakipaswi kufanya. So unaona, lakini kile ambacho alianza nacho, alianza na kuchukua wale wakubwa akawaleta. So baada ya kuleta, automatically ODM party ikadhoofika. So jambo lingine ambalo linaweza likafanya pengine William Samoei Ruto ajaribu kuleta hawa ma CS ni kudhoofisha upinzani. Kwa njia gani? Ruto anajua vizuri ya kwamba wakati ambapo hawa watu hawako kwenye serikali ama wako mahali popote, they can do what they want. Like mtu, like tuseme kwa mfano Nakhumicha, Nakhumicha anaweza amka asubuhi na asema kwamba mimi naenda kuungana na ODM. So wakati ambapo amesema naenda kuungana na ODM, tayari zile kura ama wale watu ambao walikuwa wanampenda, kwa sababu kila mtu ana watu wake, uwe mtu mbaya uwe mtu mzuri, hata ukijaribu kuangalia wale wahubiri ambao wanafanya mambo mbaya, wana wafuasi wao tu, na wafuasi wao wamewazoea hivyo. Ushaelewa? So wakati ambapo unataka kuja kuanza kusema ati oh, mara ikui hivi mara ikui hivi, itakuwa kwa sababu gani? Tayari anajua kile ambacho anakifanya. So that is one of the things that William Ruto, the strategies that William Ruto has been using. Na nahisia kwamba pengine pia la mwisho ni reward. Nimekuambia hapo hapo nikianza kwamba loyalty, so pengine anaweza kuwa ana reward ya kwamba wewe ulifanya kazi vizuri, ni sawa, chukua hapa. La pili nimekuambia ni njia moja ya kudhoofisha upinzani. Na la tatu pia linaweza kuwa njia moja ambayo William Samoei Ruto anaweza kutaka kutumia Kuwinda, kwa sababu anajua ya kwamba tayari hana lake, haizi akazungumza, haizi akafanya chochote. So akijaribu kuangalia kule upande wa Central, anapiga hesabu zake, anajiuliza kwamba pale Central ni nani anaweza kuwa na umaarufu, alafu anamtafuta Kabogo, anamleta William Kabogo. William Kabogo anaanza kutuongelesha vibaya, akituambia kwamba he is the new sheriff in town. So unaona, he is the new sheriff in town kwa sababu the main sheriff tayari ashakuja kagundua ya kwamba I can use this one as a puppet. Na niliwaambia na bidi zaidi kuambia kwamba kama kuna mtu ambaye ako hapa, yani anaweza kutumia kama puppet wake ni William Samoei Ruto. Sasa haona jinsi ambavyo anatumia hao watu na uwezi ukazungumza, unazungumza unasema nini? Ndio utasema nini wakati ambapo unatumika? Ye mwenyewe anajua vizuri kwamba kile ambacho unapaswa kufanya, so wewe utamwambia nini? So lingine nimekuambia mtazamaji, pengine inaweza kuwa ni ile njia moja ambayo William Ruto anatafuta nayo kura sehemu fulani, kwamba wale Waluhya najua nikishika Nakhumicha na nimregeshe. Yani unaona hiyo hesabu. Huyu mtu alifukuzwa kazi. Of course, Nakhumicha alianza kupika, kuuza, kupanda nyanya, vitunguu na sukuma. Watu walikuwa wanamtazama, wananchi walikuwa wanamwangalia. So William Ruto ni kama aliketi chini akapiga hesabu, okay, why can't I call this person? Na wakati ambapo nimemuita, nimempa nafasi arudi afanye kazi, wale watu wa kwao wataanza kunipongeza. So are you seeing? So all along, all of this ni mchezo tu ya akili. Ya kwamba nikifanya hivi, which one will succeed, which one will not succeed. Yani hawana, yani kitu fani ni ya kwamba hawana ile agenda nzito. Lakini mahesabu ambazo anapiga, hata wewe mwenyewe unaona, ai, huyu jamaa pia amepiga hesabu. Hebu sawa, niambie. Nakhumicha anaweza hiyo kazi ambayo amepewa? Kama imeshinda watu kama kina Margaret, sasa yeye ataweza ama juu sasa alikuwa CS ataifanya? Mambo sio hivyo, mambo haifanywi hivyo. So hili jambo ambalo William Ruto anajaribu kufanya ku reward wale watu, wale loyalist na kuwaleta karibu, ili wakati ambapo unajua nimekuambia, wakati ambapo watakuwa wamewaleta karibu wale watu wao wataona, Ruto anafanya kazi, kama amekubali kumchukua huyu ndugu yetu ama dada yetu, basi mwaka 2027 itabidi tumpige kura tena ili azidi kuwachukua wengi. So it's all about psychology, like how can I do this? How can I maneuver through this? Ushaelewa? Na jambo la mwisho mtazamaji, nimemsikiza sikiza Natembeya akizungumza hapa na pale, na kuna jambo ambalo ningependa nilizungumze na niseme kabla sijakuwekea nafasi, kabla sijakuwekea video hiyo, hizo video usikize mpaka mwisho. Kuna siasa nyingine hapa I think inaenda kuharibu kabisa, siasa ya chuki, ya kwamba oh, Raila ni ODM, anapaswa kufanya hivi, hapaswi kufanya hivi. So wakati ambapo unazungumza hivyo na wewe ni mwananchi, unaashiria nini? Kwa sababu leo kwa sababu inaweza kuwa pengine kwangu si kuzuri, na yale mambo ambayo pengine unaweza ukazungumza yanaweza kanitia moyo. Sasa Natembeya kila wakati amekuwa kikashifu sana hii serikali, na amesema vizuri kwamba amekuwa anazungumza kuhusu Raila.
Nasikia ndugu yangu Wajaluo wanasema mimi niliwatukana. Mimi sikuwatukana. Mimi niuliza ndugu yangu Wajaluo, miezi miwili iliyopita mlikuwa mnasema Ruto ni mbaya, si ndio? Mpaka walikuwa wanasema ati Ruto ni mwizi, si walikuwa wanasema namna hiyo? Baada ya mwezi mmoja wanasema Ruto ni mzuri kama Yesu. Mimi nataka waniambie hii formula gani, pia mimi nielewe tu. Mimi sina ubaya, mniambie nini imebadilika mambo ya kuwa namna hiyo. Raila kuingia kwa serikali haimaanishi kwamba Wajaluo wote matatizo imekuja, hata ndio imeongezeka. Mimi sijawahi kutukana Ruto. Watu wamemtukana, hata Wakalenjin wanamtukana kwa mitandao. Lakini wakati wa kura Raila alikuwa anaita Ruto nani? Alikuwa anamuita mwizi, si ndio? Na Ruto alikuwa anaita na Raila nani? Ati mganga wa kitendawili, si ndio? Sasa ati mwizi na mganga, ati hiyo mambo bwana. Nyinyi wa Kenya, taifa letu Mungu analipenda, iko na mali nyingi sana. Lakini uongozi wa pale juu hujakuwa mzuri. Kuna viongozi wachache.
Kitu ambacho naweza nikasema ni hivi. Wakati ambapo wewe kama mwanasiasa unataka kukua, usiwahi tegemea kuzungumza kuhusu mtu sana ili upate umaarufu, kwa sababu ukijaribu kuangalia watu hubadilika.
Na sio watu tu, hata vitu hubadilika. So tuseme kwa mfano, ulikuwa umemtegemea mtu ambaye umemtegemea. Si of course hayuko kazi, so inabidi ujaze kwa akili ya kwamba pengine ameenda ako na mtu fulani. So wakati ambapo yuko na mtu fulani, wewe mwenyewe uko hapa. Unaona vitu kama hivyo, ndio maana nilikwambia kwamba mwanasiasa, wewe jaribu kadri ya uwezo wako usizungumze kuhusu mtu. Kwa sababu wakati unazungumza kuhusu mtu, umaarufu wako unapungua. Kwa njia gani? Yule mtu kwa mfano, tuseme kwa mfano sasa hivi Raila Odinga, watu wengi sana wanazungumza kuhusu Raila Odinga, Raila amefanya hivi, Raila amefanya hivi. Tukianza na Peter Salasya, tuko na Natembeya. Ukijaribu kuangalia watu ambao wanapiga sana Raila, wanasikizwa sana na watu. Nataka tuelewe, mtu yeyote ambaye anampinga Rais William Samoei Ruto na anampinga Raila, anapendwa sana na watu. Lakini swali ambalo unapaswa kujiuliza kwamba wakati ambapo unapendwa, inamaanisha kwamba hao watu upendo wao ulikuwa mahali fulani. Na kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, jambo lingine lifanyike, ni rahisi sana hawa kurudi kwa yule mtu. So wakati ambapo unakuja unapata kwamba wakati ambapo unazungumza sana kuhusu mtu, unampa umaarufu, afu baadaye wewe tu unaona. Sasa kwa mfano unaona mtu kama Salasya ama Natembeya, ni vigumu sana mtu kama Salasya, sasa sema Salasya kwa mfano, ni vigumu sana Salasya kumaliza statement bila kuzungumza kuhusu Raila. Si vibaya, lakini unapaswa kujiuliza kwamba ile siku ambayo mzee atakufa tutafiwa kwa njia gani? Kwa sababu sisi sote tumemtegemea. Unaona, kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wamemtegemea kwamba Raila lazima aseme hivi, ndio watu kama wale watu wa Jacaranda, Raila aliposema hivi hatufanyi. Sasa mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni, nawe pia uniambie maoni yako ni gani kutokana na haya maswala ya hapa na pale, nivute hapa na pale, shelewa. Of course tunajua ya kwamba mambo kama hayo huwa, lakini pia inalingana how do you play along? How do you play along with such kind of characters and such kind of behavior? Mtazamaji, ningependa tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.
Mimi nataka Kenya hii uone kwamba dunia hii ni anatembea ama namna gani? Haya, funga funga watu yangu, funga funga. Mambo ya njaa, njaa, umaskini, umaskini, ukosefu wa kazi, ukosefu wa kazi, ukosefu wa basari, mapendeleo, ukabila, mafuriko, kiangazi, magonjwa, vifo. Ford Kenya, Ford Kenya. Ah, muko.